Habari za muda huu mtazamaji wa television Tumaini, karibu sana katika kipindi cha Maisha Clinic, na leo ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana kupitia kipindi hiki ambapo tunazungumzia swala zima la afya ya akili, changamoto zake, lakini na namna ambavyo tunaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kuepukana na matatizo haya ya akili. Mimi ni Anet Nyoni, tuwe pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho, lakini nikumbushe tu ya kwamba napokuwa nimekaa hapa nakuwa siko peke yangu. Kiukweli lazima niwe na mtaalamu ambaye atatupitisha katika eneo hilo, na hii leo bado tunaendelea tukiwa na Elton Modest ambaye yeye ni mwalimu. Hii ni by profession, yeye ni mwalimu, lakini pia ni mwandishi wa vitabu na yeye pia ni mwelimishaji jamii kuhusiana na swala zima la afya ya akili, na pia ni mwanzilishi wa taasisi isiyo ya serikali, taasisi ambayo inajihusisha na swala zima la kutoa uelewa kuhusiana na matatizo ya afya ya akili inayoitwa Mdau. Mdau hiyo ni kifupi ni kifupi chake ambapo kirefu chake
Ndiyo, ndiyo. Mental Disorders Awareness Organization.
Mental Disorder Awareness Organization.
Ndiyo.
Sijakosea. Haya, hiko hivyo ndio ambaye niko naye hii leo, bado tukiwa tunaendelea kutazama masuala mbalimbali yanayohusu lazima la afya ya akili. Tukaona si vibaya tukaendelea kuwa naye, kwani bado watu wengi wameendelea kuelimika na wengi tumepokea jumbe nyingi tu, watu wakielimika, watu wakisaidika kutokana na hiki ambacho wanakuwa kikizungumza hapa kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic. Hivyo basi karibu sana sana sana, tuambatane tuwe pamoja. Lakini kingine pia kwa Elton, yeye ni kwamba anaishi na hilo tatizo. Yaani si kwamba pengine labda amesomea hivyo vitu, anafahamu hivyo vitu nini na nini, hapana. Yeye anaishi, yupo kwenye hilo tatizo ambalo limemsumbua kwa miaka kadhaa na bado yuko nalo na anaendelea kupigana kutoka katika hali hiyo. Kwa hiyo unajua wakati mwingine kusikia kitu kutoka kwa mtu ambaye analiishi tatizo inakuwa unapata yani zaidi, yani you feel unasikia kitu yani tofauti pengine na yule ambaye amesomea, labda yeye atazungumzia tu kwa sababu amesomea hiki, amesomea kile, iko hivi, iko vile. Yes, karibu sana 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 na Modest, ni furaha yangu pia hii leo kuwa pamoja nawe mahali hapa. Karibu sana.
Asante sana dada Anet.
Habari za majukumu ya hapa na pale, majukumu ya uelimishaji.
Namshukuru Mungu. Yanaenda vizuri, utukufu kwa Mungu.
Yes, kabisa, kazi iendelee na kazi inaendelea.
Kazi iendelee haki. Na kazi inaendelea.
Sawa sawa. Na mtazamaji, na hii leo kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic tunakwenda kutazama kuhusiana na magonjwa ya hisia, yani mood disorder. Mood disorder, magonjwa ya hisia. Sasa ndio ambacho tunakwenda kuzungumza siku hii ya leo. Pengine Modest, tuanze kwa kujenga msingi.
Ndiyo.
Nasema tuanze kwa kujenga msingi, pengine kabla ya kwenda kujikita kabisa katika mada yetu, tunapozungumzia afya ya akili. Nini maana ya afya ya akili? Alafu tuje tuzungumze masuala mengine. Karibu.
Nashukuru sana dada Anet. Naomba niendelee na utambulisho kwamba jina langu ni Modest. Modest ni mwalimu wa masomo ya sayansi, Modest ni mwandishi wa vitabu vya maendeleo binafsi, lakini pia Modest ni mwanzilishi wa taasisi ya Mdau au Mental Disorders Awareness Organization inayoelimisha jamii kuhusu magonjwa yanayoathiri afya ya akili. Kwa hiyo leo hii nipo hapa TV Tumaini kama mwelimishaji wa jamii. Kwa hiyo nipo katika kuongeza uelewa kuhusu magonjwa ya akili.
Ndio.
Na pengine mtu anaweza kana anajiuliza magonjwa ya akili ndio nini? Nasikia neno afya ya akili. Sasa kabla ya kuendelea kutazama magonjwa ya hisia, tuanze tutazame maana ya magonjwa, tutazame maana ya afya ya akili.
Afya ya akili.
Sasa mara nyingi tunapenda kutumia maana iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO kwamba afya ya akili ni uwezo wa mtu kutambua uwezo alionao katika kufanya kazi, uwezo wa mtu kuhimili misongo na changamoto mbalimbali anazopitia katika maisha, uwezo wa mtu kufanya kazi na kuzalisha kipato kwa ajili ya maendeleo yake binafsi na maendeleo ya jamii kwa ujumla, lakini pia ni uwezo wa mtu kuhusiana vema na wanajamii. Kwa hiyo katika maeneo hayo matatu au manne, kama mtu ana mapungufu, kwa mfano hajui uwezo wake ni upi, huyo kweli anapitia changamoto za afya ya akili. Lakini mwingine unakuta kwamba ikitokea misongo, misongo ni neno la Kiingereza, tukisema stress ndio inakuwa rahisi.
Stress.
Yes. Akipitia stress kidogo anatingishika kweli kweli. Sasa huyo tunasema kwamba bado ana changamoto za afya ya akili na hajajifunza mbinu za kukabiliana na msongo, kwa sababu huwa hilo lipo. Lakini pia mtu anashindwa kufanya kazi, yupo tu, huyo naye inabidi tumtathmini shida itakuwa nini. Lakini pia mtu anashindwa kuhusiana vizuri na wanajamii, yeye ni wa kukosana na watu, ni mtu wa kuwa mkali kupitiliza, asubuhi amebadilika, jioni amebadilika, inawezekana anapitia magonjwa ya aina fulani fulani. Kwa hiyo huo ni msingi kwamba afya ya akili ni hali ya mtu kutambua uwezo wake, Ni hali ya mtu kuweza kumudu msongo wa kawaida unaoendelea katika maisha, ni hali ya mtu kuweza kufanya kazi za uzalishaji na kujipatia kipato, lakini pia ni hali ya mtu kuweza kuhusiana vizuri na wanajamii wenzake.
Kuhusiana.
Lakini ukiacha hilo, mtu yaani tukiiweka hivyo, mwingine atasema sasa mbona kama vile mimi nadondokea humo. Huo tuna maana nyingine ambayo ni nyepesi kwamba ni utimamu wa mtu kihisia, kifikra, kimatendo na mwenendo. Kwa hiyo kama mtu hisia zake ziko sawa, haziko juu sana, haziko chini sana, lakini pia fikra zake ziko sawa, hafikirii mambo mabaya mabaya tu na kufanya fujo, lakini pia mwenendo wake uko sawa pamoja na matendo, huyo mtu ana afya ya akili. Kinyume na hapo, maanake huyo mtu anaweza akapitia changamoto fulani za afya ya akili. Sasa basi, nini maana magonjwa ya akili? Haya ni magonjwa yote ambayo yanaathiri mfumo wa akili kwa ujumla, hasa ubongo, na yanajidhihirisha katika namna saba. Tunapozungumzia magonjwa ya akili au mental disorders ni mengi, takriban 300, lakini ili kuyaelewa ni rahisi zaidi tukiweka katika makundi, na mojawapo ya makundi hayo ndio hili kundi la mood disorders au magonjwa ya hisia.
Ndio. Mood disorders.
Lakini makundi mengine ni anxiety disorders, magonjwa ya wasiwasi, lakini tuna trauma related disorders, magonjwa yanayotokana na kumbukizi mbaya, lakini tuna eating disorders, magonjwa ya ulaji, lakini pia tuna personality disorders, magonjwa ya wajia au tabia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna psychotic disorders. Hii ndio wanajamii wengi wamezoea, magonjwa ya kuchanganyikiwa.
Yes, yeah.
Ndio. Kwa hiyo hatusemi huyu ni kichaa, tunasema ana psychosis, ndio lugha yenye staha kidogo.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba magonjwa tukiyarahisisha yanakuwa makundi saba, tukiamua kulitazama moja moja yanakuwa takriban 300. Sasa leo tunatazama kuhusiana na swala zima la magonjwa ya hisia. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza nini maana ya magonjwa ya hisia au mood disorders.
Mood disorder.
Ndio.
Lakini sasa pengine kabla ya kwenda hatua nyingine tuweze kufahamu hasa kwa nini ni muhimu pengine kufahamu magonjwa haya ya hisia. Yaani kwa nini muhimu mtu afahamu?
Ndio, ni muhimu sana kufahamu kuhusu magonjwa ya hisia kwa sababu yapo kwa wingi katika jamii zetu. Kwa bahati mbaya hayajionyeshi kama magonjwa ya psychosis, haya magonjwa ya kuchanganyikiwa. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani za mwaka 2019, takriban watu milioni 970 au karibia watu bilioni 1 wanapitia changamoto za afya ya akili. Lakini kati ya hawa watu milioni 301 wanapitia magonjwa ya wasiwasi, lakini watu milioni 280 wanapitia magonjwa ya hisia, mood disorders.
Mood disorders
Kwa unaweza ukaona tuna watu takriban milioni 300 ambao wanapitia magonjwa duniani, wanaopitia magonjwa.
duniani.
Kwa kumbe yapo katika jamii zetu, japo hayaonekani kwa sababu hayajidhihirishi kama yale magonjwa mengine ya kuchanganyikiwa, psychotic disorders. Kwa hiyo ni muhimu tuyazungumzie na kuelimisha kwa sababu yapo katika jamii zetu, lakini sio rahisi kuyagundua mpaka mtu akushirikishe. Ndio.
Kwamba au uone huyu mtu ana shida hii kuanza kufuatilia pengine baada ya kufahamu kupitia kipindi hiki.
Ndio, ndio.
Na pengine kuna wengine ambao tunaishi nao kwenye familia, tunafanya nao kazi, tunahusiana nao katika maeneo mbalimbali, wana hiyo tatizo pasipo sisi kujua. Wakati mwingine tunawajaji, tunawanyoshea vidole, kumbe hiyo ni tatizo.
Ndio.
Sasa tutazame magonjwa ya hisia hasa ni nini?
Magonjwa ya hisia ni magonjwa ya akili ambayo yanajidhihirisha kwa mtu kuwa na hisia zilizo juu sana au hisia zilizo chini sana. Kwa hiyo tunasema katika hali ya kawaida, mimi, wewe na watu wengine inabidi tuwe na hisia zilizo katika kiwango sahihi. Unapokuwa na furaha kupitiliza au ukawa na huzuni kupitiliza, sio jambo jema, hasa kama furaha kupitiliza na huzuni kupitiliza inakuja pasipo sababu ya msingi. Kwa hiyo kama unakuwa na hizi mood swings, tuseme hivyo kwamba furaha ipo juu sana wakati haitakiwi, kwa hivyo basi wewe unakuwa unapitia magonjwa ya hisia, au kwa kitaalam tunasema mood disorders.
Yeah. Shuka.
Kwa hiyo magonjwa ya hisia ni nini? Ni yale magonjwa yote ambayo yanaathiri hisia za mtu, yanazipandisha sana au yanazishusha sana kuliko inavyotakiwa. Kwa hiyo kama mtu yupo kwenye sherehe, tunatarajia awe na furaha, lakini inapotokea kwamba ana hisia za huzuni sana, kuna tatizo.
Akiwa kwenye sherehe.
Yes, hapo kuna tatizo, inabidi tujiulize kwa nini anapitia hii hali, au yeye mwenyewe ajiulize kwa nini anapitia huzuni. Lakini mwingine ni kwamba ni wakati wa msiba, pametokea tukio baya ambalo inabidi watu wasikitike, lakini yeye anafurahi tu muda wote, anachangamka, watu wanalia.
Watu wanalia, yeye anachangamka.
Inabidi tujiulize kwa nini huyu, inawezekana ana vichocheo vingi vya furaha vinavyomfanya wala hata asihisi huzuni yoyote. Kwa hiyo magonjwa ya hisia ni mengi. Sasa hapa naomba nisome kutoka kwenye kitabu changu cha afya ya akili, kwa sababu majina mengine hapa ni magumu na ni ya kisayansi, kwa hiyo inakuwa rahisi.
Sawa. Sawa sawa.
Ndio. Mifano ya magonjwa hayo ni sonona.
Sonona tulikwisha sema ni depression, lakini sonona hii inaweza kujidhihirisha katika namna mbalimbali. Ndio maana tunasema ukiambiwa wewe una sonona, muulize daktari sonona ipi, depression ipi, kwa sababu zipo depression mbalimbali.
Ipi?
Ya kwanza kabisa ni major depressive disorder. Hii tunasema ni sonona kali sana ambayo mtu anaweza kuipata, MDD. Lakini ya pili ni persistent depressive disorder, PDD, ambayo ni sonona ya muda mrefu inayodumu kwa muda mrefu, yani mtu anayo japo sio kali sana, lakini haimuishii mtu, karibia kila siku anayo, anaendelea nayo, anaendelea nayo.
Ndio.
Lakini tuna postpartum depression. Hii ni depression inayopata akina mama baada ya kujifungua.
Okay.
Unakuta pengine amepata ujauzito akajifungua, baba akamkataa mtoto. Wakati anajifungua, mmekuja mmempongeza, ana furaha ya kupata mtoto na nini, lakini siku chache baada ya kuwa amejifungua anaanza kupata sonona, hivi nitaleaje huyu mtoto, itakuwaje?
Napitia vizuri.
Kwa hiyo haya yote tunaweka kwenye kundi la postpartum depression. Ukiacha hilo, tuna ugonjwa wa hisia mseto au bipolar disorder, ambapo mtu hisia zake zinakuwa ziko juu sana au ziko chini sana. Na kwenye hili huwa tuna bipolar za aina mbili. Ya kwanza ni bipolar 1 na ya pili ni bipolar 2. Tutakwenda kutazama kwa undani.
Ndio.
Lakini pia tuna hali ambayo inaitwa hypomania au hali ya hisia kuwa juu, ila sio juu sana. Zikiwa juu sana tunasema ni mania, zikiwa ziko juu lakini sio kupitiliza tunasema ni hypomania.
Hypomania.
Ndio. Lakini kingine tuna ugonjwa wa kupanda na kushuka kwa hisia bila kutimiza vigezo vya kuwa bipolar. Ndio, hisia zinapanda au zinashuka lakini sio bipolar. Kwa hiyo tunahitaji cyclothymia. Huo ni ugonjwa mwingine.
Maanake hiyo sasa inakuwa ina utofauti na bipolar katika kupanda kwake na kushuka.
Ina utofauti, ndio. Ndio. Lakini pia tuna nyingine ambayo inatokea katika watoto na vijana ambapo wanakuwa wakorofi na wanafanya fujo. Hii tunasema ni disruptive mood dysregulation, disruptive mood dysregulation. Lakini pia tuna ambazo zinawapata wadada wiki moja kabla ya kupitia hedhi, ambapo anakuwa ni mtu ambaye ana hasira sana na kadhalika.
Ndio.
Hii inakuwa ni premenstrual dysphoric disorder. Kwa unajua hapa nimetamka mizizi mingi.
Kabisa.
Ya, nimetamka mizizi mingi na ndio maana ilibidi nisome, lakini isimwogopeshe mtazamaji.
Ndio.
Hapa ni kinachoweza kusema mimi kama mwalimu katika kurahisisha somo hili ni kwamba haya ni magonjwa tu kama ambavyo malaria unaisikia, unasikia kuna kipindupindu, unasikia kuna ugonjwa wa moyo.
Ndio.
Ndio, haya nayo ni magonjwa tu, lakini yanaingia kwenye kundi la magonjwa ya hisia. Kwa hiyo magonjwa ya hisia yapo mengi, lakini ili kuyasoma kwa wepesi tunaamua tu kuyaweka kwenye kundi kama magonjwa ya hisia.
Mengi.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Ndio.
Na hayo ndiyo magonjwa ya hisia. Mtazamaji pengine ulikuwa haufahamu kuhusiana na hilo eh? Sasa hayo ndiyo makundi ya hayo magonjwa ya hisia. Sasa tutazame sasa mifano ya magonjwa ya hisia hasa pengine ni ipi ili mtu sasa aweze kufahamu labda huyu mtu nayekaa naye, huyu mtu nayehusiana naye, huyu mtu nayefanya naye biashara, simuelewi yani ana mood zake. Maana tushazoea mtu akiwa anabadilika badilika, huyu mtu he's very moody, yani uko moody huyu mtu hivi na hivi anabadilika, mara hapa tumefurahi vizuri, ghafla amekuja amekasirika hivyo.
Ndio. Mifano ya magonjwa ya akili ni sonona au clinical depression, ambapo sonona inaweza ikawa ni postpartum depression, ikawa ni major depressive disorder, ikawa ni persistent depressive disorder. Lakini pia mfano mwingine wa magonjwa ya hisia ni bipolar disorder, ambapo inaweza ikawa bipolar 1 au ikawa bipolar 2. Lakini pia mwingine ni premenstrual dysphoric disorder, ambapo hii ni hali ambayo inawapata wadada kabla ya kuingia kwenye siku zao za hedhi, anakuwa na mood ambayo inabadilika badilika sana.
Na kuingia hedhi.
Lakini pia tuna ambayo inawapata vijana, ambapo tunasema ni disruptive mood disorder. Kijana anakuwa ni mkorofi au ni mtukutu sana, inaweza ikawa hata anapata watoto. Kwa hiyo haya yote ni magonjwa ya hisia.
Ndio.
Hiyo ni mifano yake. Sasa inabidi tutazame kwa undani ugonjwa mmoja baada ya mwingine, ndio, ili kuweza kuelewa vizuri.
Baada ya mwingine. Mtu akiwa na hii anakuwaje, anakuwa katika hali gani?
Ndio.
Yes.
Tuanze na ugonjwa ambao wengi wanaosikia katika jamii zetu na wengi wanaopitia, sonona.
Ndio.
Sonona au clinical depression. Sonona ni ugonjwa wa akili ambao kwa mujibu wa DSM-5 una dalili kuu mbili. Dalili ya kwanza ni kuhisi huzuni pasipo sababu ya msingi, na huzuni hii huwa inaendelea kwa takriban wiki mbili. Mtu ana huzuni leo, kesho, kesho kutwa, mpaka wiki mbili zinapita, bado ana huzuni, haelewi kwa nini.
Ana huzuni tu.
Lakini ukiacha hilo, jambo jingine ni kukosa hamasa katika vitu ambavyo kwa kawaida huwa vinampa hamasa. Kwa hiyo unakuta kama ni mwanaume anapenda mpira, atakwambia sifurahii mpira, sifurahii hata kama Simba na Yanga wanacheza. Kama ni mtu anapenda kuangalia filamu, atakwambia sina furaha, sina hamu ya kuangalia hizo filamu. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu yale mambo yote ambayo yalikuwa yanampa hamasa au akiyafanya anayafurahia, mara hii anakuwa hayafurahii na pengine haelewi kwa nini hayafurahii. Hizo ni dalili kuu mbili ambazo DSM-5 imesisitiza. Tulikwisha sema DSM-5 ni kitabu kinachotumiwa na wataalamu wa afya.
Ndio kinaitwa Diagnostic and Statistical Manual for Mental Disorders 5th edition. Kwa kinatumiwa na wataalamu wa afya ya akili kung'amua mtu ni mgonjwa wa akili au sio.
Au vinginevyo.
Na kama ni mgonjwa wa akili basi ana ugonjwa upi. Kwa hiyo akimainisha magonjwa na dalili fulani fulani ambazo wataalamu watazitumia katika kutathmini. Sasa ukiacha hilo, pia huwa kuna dalili za ziada ambazo ninapenda pia nizisome.
Sawa.
Inabidi kuwa na dalili nyingine takriban 4 za ziada ambazo ni kukosa usingizi au insomnia, lakini pia mwingine anaweza akawa na sonona na akawa analala sana akose usingizi. Mimi huwa ninakosa usingizi, lakini kuna ambao wanalala sana.
Wewe.
Ndio. Lakini nyingine ni hisia za majuto. Kitaalam tunasema ni feelings of guilt. Lakini pia tunakuhisi mwili hauna nguvu, kitaalam ni decreased energy levels. Hiyo inawapata sana mtu anakuambia sijisikii kutoka hata kitandani, yupo ndani tu. Kama ni mwanafunzi kusoma anakuwa mzito kusoma. Kama ni mfanyakazi anakuwa ni mzito sana, hajisikii. Kama ni mtu yuko nyumbani unakuta kwamba hata vyombo hajaosha, kupika anahisi ndani ya kueleweki.
Ndani ya kueleweki.
Ukimuuliza kwa nini anakuambia ni sijisikii, yani sijisikii.
Yaani sijisikii tu yani.
Kwa hiyo hizo decreased energy levels zinapoambatana na dalili nyingine ambazo tumekwisha zitaja, inaweza ikawa inaashiria kwamba huu ni ugonjwa wa sonona. Ukiacha hilo, kuna pia kushuka kwa utulivu, decreased concentration. Kuna mwingine ukikaa naye hapa tunazungumza, baadaye inabidi tuko pamoja au umeshaenda mbali, are you there?
Umwamshe. Are you there?
Ndio. Kwa hiyo unakuta kwamba utulivu upo chini sana, mtu mawazo yanahama yanaenda mbali sana. Kwa hiyo kuna hilo, lakini pia kuna kukosa hamu ya kula, kitaalam ni decreased appetite. Hii huwa inanipata sana, ndio maana hata ndio hamu ya kula inakosekana, na ukipata njaa unakuta huna hamu ya kula, wakati mwingine hata njaa hauhisi.
Unakosa hamu ya kula.
Kwa hiyo hii huwa inanipata, lakini kuna ambao wanapatwa na kula sana. Kwa hiyo wengine wanapata changamoto ya kukosa appetite, yaani unakosa hamasa ya kufanya vitu mpaka unakosa hamasa ya kula chakula.
Mwingine hata kula,
Ndio, hiyo ndio inavyoonyesha kwamba tatizo ni kubwa kiasi gani.
lakini unahisi njaa.
Wakati fulani unahisi njaa, wakati mwingine hata njaa hauhisi. Ndio. Lakini kingine ni mawazo ya mara kwa mara kutaka kujiua au kukatisha uhai, ambapo tunasema ni suicidal ideation and suicidal attempts. Sasa hapa tumetazama kwa kina, hapa ni kama vile nawafundisha wanafunzi wa afya ya akili kwamba sonona na dalili zipi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa haraka haraka tumesema kwanza kabisa lazima zitokee dalili kuu mbili ambazo ni kukosa hamasa katika vitu ambavyo kwa kawaida vinakupa hamasa, lakini mbili, kuwa na huzuni ya muda mrefu takriban wiki mbili ambayo haitulie.
Mbili.
Lakini dalili za ziada ni kulala sana au kukosa usingizi, kula sana au kula kidogo, kupungukiwa nguvu pasipo sababu ya msingi, kuhisi uvivuvivu, lakini kukosa hamasa ya kufanya vitu.
Unakosa usingizi.
Hayo yote kama unayapitia yanatakiwa yawashe kengele fulani kwamba ngoja nikaonane na wataalamu wa afya, ngoja niende hospitali kwa ajili ya tathmini. Ndio.
Kwa ukiona tu hiyo sio hali ya kawaida. Yaani kwamba sio hali ya kawaida, mtu upaswi kuwa hivyo.
Ndio.
Kwamba ukishaona hivyo shtuka, kaone wataalamu.
Kabisa. Kabisa.
Sasa hiyo ni sonona tumepata kuitazama.
Hiyo ni sonona. Ndio.
Tuangalie tatizo lingine.
Tatizo jingine. Sasa tatizo jingine ambalo tutalitazama ni bipolar disorder. Sasa bipolar disorder, ugonjwa wa bipolar disorder una sifa moja kuu ambayo ni kuwa na hisia mseto katika wakati fulani, katika nyakati tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna wakati mtu anakuwa na huzuni na kuonesha dalili za sonona, ila baadaye anabadilika na kuonesha dalili za hypomania au mania, ambapo anaweza kuwa mwongeaji sana au kuhisi anaimiliki dunia. Tuna hii hali inatokea katika jamii zetu. Yaani tuna hii hali inatokea katika jamii zetu ambapo unakuta mtu fulani mpaka tunasema alikuwa vizuri asubuhi, sijui nini kimembadilisha sasa hivi. Kwa unakuta si ajabu mtu akanapitia bipolar, kwamba kuna wakati bipolar ni kwamba mtu anaweza akawa na furaha sana au akawa na huzuni sana.
Na huzuni.
Inabidi uwe katikati, lakini inapokuwa una furaha sana au una huzuni sana, hilo ni tatizo. Na ugonjwa wa bipolar tunaweza tukasema kwamba ni bipolar 1 au bipolar 2. Sasa katika urahisi wake kabisa, bipolar 1 ni ugonjwa wa hisia mseto ambapo mgonjwa anakuwa na hisia za juu pamoja na walau dalili tatu kati ya dalili zifuatazo. Kwanza, awe na hisia za juu ambazo zinaweza kupelekea hata kulazwa. Lakini sambamba na hilo, hiyo moja tu haitoshi. Inabidi pia awe na dalili za ziada kama vile kuongezeka kwa morali ya kufanya kazi, increased goal oriented activity. Hapa unakuta mtu anaongea kweli, yani anaongea, anafanya kazi, yani hachoki, mnamfunga kamba, mnagombana naye, mnavutana naye mpaka mnajiuliza huyu ana nini, mbona hachoki?
Huyu vipi?
Yes. Kwa hiyo hayo yote yanapotokea ni kwamba inaweza kuwa ni dalili ya bipolar. Lakini pia kuna kupungua kwa hamasa ya kulala, diminished need for sleep. Tunaiona sana katika jamii zetu na hata wodini kwamba unakuta mtu ni huyo huyo ambaye anafanya fujo pamoja na kutumia nguvu nyingi hivyo kugombana naye. Cha ajabu ni kwamba halali. Inapofika muda wa kulala yeye anabaki macho, mnajiuliza kwa nini huyu halali?
Halali.
Kwa hiyo hiyo yote nayo inatokea. Lakini kuna kukosa Utulivu au distractibility. Kwa maana ya kwamba unakuta kwamba hawezi kutulia, ukimweka sehemu moja yani hatulii mpaka aongee, afanye fujo, afanye hivyo, hatulii. Lakini kingine ni mawazo kutotulia au racing thought, akili yake tu ina yeah, hivyo yani hatulii.
Iko resi.
Lakini ukiacha hilo, kuna kuongeza hali ya kuongea huku mgonjwa akiongea kwa sauti ya juu, increased speech. Hii huwa tunaisikia, msininyamazishe, niache, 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 niache niongee kwanza.
Niacheni. Niache niongee kwanza.
Kwa hiyo
Alafu watu kama hao hawataki kabisa kuminterrupt. Yaani na wewe unataka uweke point yako, hataki.
kabisa. Kabisa kabisa, ni sifa mojawapo, lakini pia kufanya tabia hatarishi ambapo tunasema ni reckless behavior.
Yeah.
Sasa hapa unaweza kukuta kwamba mtu anaweza hata akaamua kupanda sehemu, anataka kuruka, ngoja niwaoneshe kwamba naweza nikaruka sarakasi kutoka hapa juu ya ghorofa. Kwa hiyo haya yote ni dalili kwamba mtu ana magonjwa ya hisia, aidha zimepanda. Sasa hapa kwa sababu ni bipolar, maana yake zinakuwa zimepanda. Tumetazama hizi zinajitokeza zaidi kama bipolar imepanda, na hapa tulikuwa tunatazama bipolar 1. Sasa kwa mujibu wa DSM-5, ili kung'amua mtu kwamba ana bipolar 1 inabidi aoneshe dalili hizo kwa muda usiopungua wiki moja. Kwa hiyo hizi dalili zote tulizozijadili kama vile hisia kupanda, ile mtu kuwa na nguvu nyingi, kuongea, kupiga kelele, kuwa na tabia hatarishi, ikiendelea kwa muda ambao usiopungua wiki moja, inabidi huyo mtu mfikirie kumpeleka hospitali.
Hisia,
Ndio, lakini sasa hiyo ni bipolar 1, tumeona sifa zake. Kwa upande wa pili, bipolar 2 ina sifa mchanganyiko ya kupanda na kushuka kwa hisia, ambapo tofauti yake kubwa na bipolar 1 ni kwamba mtu mwenye bipolar 1 anakuwa na hisia za juu, yani manic episode. Nikisema manic namaanisha mtu hisia zipo juu, ndio.
Yes.
Wakati mtu mwenye bipolar 2 anakuwa na mchanganyiko wa vipindi vya kupanda na kushuka, ndio.
Na kushuka.
Kwa hiyo mtu akikwambia una bipolar 1, maana yake jua wewe hisia zako kwa kiasi kikubwa zipo juu. Una bipolar 2 maana yake wewe zinapanda na kushuka.
Na kushuka.
Lakini kwa ujumla wake ugonjwa wa bipolar tunasema ni ugonjwa wa hisia kupanda na kushuka, ndio maana tunasema ni hisia mseto, kote kote zipo.
Na kushuka.
Sasa kwa bahati mbaya sana mgonjwa wa bipolar ni vigumu sana kumtibu, na ni vigumu sana kumtibu kwa sababu anaonyesha dalili za sonona na dalili za fujo, ile kupata nguvu nyingi. Anapokuwa anaonyesha dalili za sonona, depressive episode, yuko chini, mnaweza mkaamua kumpa dawa za kumpandisha ili ajihisi vizuri, za kumsisimua, mkampandisha akasisimka sana kiasi kwamba akaanza tena kufanya fujo,
Ndio. Fujo tena kwa sababu katamani bora hata alivyokuwa vile.
bora alivyokuwa mwanzo. Lakini pia anaweza akawa yuko kwenye manic episode, yuko juu sana kihisia, anafanya fujo na kadhalika, mkampa dawa za kumshusha akashuka hadi kurudi tena kuwa mtu mwenye sonona. Kwa hiyo ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanasumbua sana katika kuyatibu. Kwa hiyo hata madaktari huwa wanafahamu kwamba ukiwa na mgonjwa wa bipolar kuwa naye makini sana, kwa sababu ni mgonjwa ambaye ni vigumu, wakati huyu yuko vizuri, wakati mwingine anakuwa amebadilika.
Kubadilika.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ni makundi mawili ama tuseme matatizo mawili ambayo tumeangalia kwenye sonona, lakini kadhalika na hiyo bipolar ambayo kuna bipolar 1 na bipolar 2.
Ndio. Ndio.
Lakini kumbuka awali wakati tunataja magonjwa haya ulitaja zaidi ya hayo mawili.
Ndio.
Tutazame lingine pengine kabla ya kwenda mapumziko mafupi.
Magonjwa mengine ni kama tulivyosema, kubadilika kwa mood siku chache kabla ya siku za hedhi kwa mwanamke au kwa mdada. Hii inajidhihirisha ambapo unakuta mtu anakuwa mkali sana. Unaweza ukamwambia dada mambo, akakujibu vibaya kweli kweli. Sasa ukajiuliza, ndio, nimekosea nini?
Akakupa jibu yaani kwa nimekosea nini? Mbona nimesalimia tu.
Ndio. Lakini kumbe ni kwa sababu wakati anaelekea kwenye siku zake za hedhi kuna vichocheo fulani ambavyo vinazalishwa katika mwili wake, vimeongezeka kwa wingi kiasi ambacho kinamfanya awe hawezi awe kuna shida katika, yani anahisi mwili sio wa kwake, kama vile ni wa kwake, hataki kashikashi, hataki usumbufu wa mtu yeyote.
Ndio.
Ndio maana unapomwongelesha unakuta anakuwa mkali. Au wakati mwingine unakuta kwamba anakuwa mpole kupitiliza, lakini mara nyingi huwa inatokea kwa mtu kuwa mkali.
Kuwa mkali.
Unajiuliza, nimemkosea nini huyu dada? Mbona kitu kidogo si angeniambia tu atake, ndio mpaka anitolee maneno makali kiasi hicho. Kwa hiyo hiyo nayo inatokea. Lakini tuna hii disruptive mood disorder ambapo tunasema ni vijana wanakuwa wakorofi sana. Unakuta kwamba kuna mtoto au kijana wa balehe ni mkorofi kweli kweli, mpaka unajiuliza shida nini? Lakini kumbe unakuta ni kwamba ana vichocheo vingi ndani yake vinavyompa nguvu muda wote, yani hatulii. Ukisema nyamaza hatulii, nyamaza hatulii. Kwa hiyo hayo yote tunaweka kwenye kundi la mood disorders.
Mood disorders.
Ndio.
Yes. Mtazamaji, nadhani umepata kufahamu kuhusiana na makundi hayo ya magonjwa ya hisia ama moods disorder na namna ambavyo mtu akiwa na tatizo moja anakuwaje. Mtaalamu hapa ameelezea vizuri kabisa. Kwa mfano mtu akiwa na sonona anakuwa na viashiria gani? Lakini mtu akiwa na bipolar Anakuwa na kiashiria gani? Akiwa na bipolar 1 anakuwaje? Akiwa na bipolar 2 anakuwaje? Na vitu vingine kama hivyo. Na mara hii mtazamaji, tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Kumbuka kipindi ni Maisha Clinic. Punde tu tutarejea. Endelea kuwa pamoja nasi, tuendelee kujifunza kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Na mtazamaji, tumerejea tena, kipindi ni Maisha Clinic. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, na hii ni Television Tumaini. Mimi ni Anet Nyoni na niko na Elton Modest, mwalimu, mwandishi wa vitabu, lakini pia ni mwelimishaji wa masuala ya afya ya akili na mwanzilishi wa taasisi ya Mdau, taasisi ambayo inajihusisha na kutoa uelewa kuhusiana na magonjwa ya afya ya akili. Na pia naweza kukubatiza jina lingine, mwanaharakati wa masuala ya afya ya akili.
Hakika.
Lipokee jina hilo kwa sababu kiukweli ni mwanaharakati haswa.
Asante.
Nafikiri hiyo yote ni kwa sababu pia uko ndani ya hilo tatizo, unaishi na hili tatizo, kwa hiyo wanaharakati na wenyewe pia umechochewa hapo katika eneo hilo.
Hakika.
Yes, pengine nani Modest, tuangalie sasa kwa upande wa chanzo cha magonjwa haya ya hisia. Nini ambacho wakati mwingine kinakuwa kikisababisha magonjwa haya ya hisia ama mood disorders?
Sasa magonjwa ya hisia, ili kurahisisha, kama tulivyosema magonjwa yapo takriban 300 magonjwa ya akili, na tukarahisisha kwa kuweka katika makundi 7.
Ndio.
Vivyo hivyo kuweza kueleza chanzo cha magonjwa ya hisia ni rahisi zaidi kama tukiyaweka katika makundi.
Ndio.
Na makundi yenyewe tutasema ni biopsychosocial causations, kwa maana ya kwamba ni magonjwa ya akili yanasababishwa na biological reasons, yani sababu za kibiolojia, psychological reasons, yani sababu za kisaikolojia, na social reasons, yani sababu za kijamii. Sasa tuje kwenye sababu za kibiolojia. Sababu za kibiolojia kabisa, ya kwanza ni kurithi vinasaba, kwamba kama wazazi au katika ukoo aliwahi kutokea mtu ambaye ana magonjwa ya hisia, aidha ni bipolar au ni depression au ni haya mengine tuliyoyataja na kuzungumza yalikuwa na maneno makali makali kama vile cyclothymia na kuendelea, inaweza ikatokea pia mtoto akazaliwa akiwa na hiyo changamoto.
Psychothymia.
Kwa kama baba na mama wana magonjwa ya akili, hasa magonjwa ya hisia, inaweza ikatokea mtoto akazaliwa pia akiwa amerithi vinasaba vya magonjwa haya. Kwa hiyo unajikuta kwamba unajiuliza kwa nini mtoto yuko hivi, kwa nini yuko hivi, lakini kumbe amerithi kutoka kwa wazazi wake. Tangu akiwa na umri mdogo unakuta kwamba akipitia stress kidogo tu anapata sonona. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari huwa afya yake ni dhaifu au ana vinasaba vya magonjwa ya hisia kiasi kwamba akitingishwa tu kidogo anatingishika.
Ana vinasaba.
Lakini ukiacha hilo tunasema kuna maradhi. Maradhi yamekuwa ni sababu kubwa sana ya watu kupitia magonjwa ya hisia. Kwa mfano, magonjwa kama saratani na ukimwi, tafiti zimeonyesha kwamba yanapelekea watu kuhisi kupitia magonjwa ya hisia, kwa sababu mtu akisikia una saratani anawaza, sasa ndo basi tena hisia, saratani nitapona mimi?
Ndo basi tena.
Sijui. Kwa anaanza kujenga ile huzuni, kukata tamaa, kwa hiyo anakosa hata uchangamfu na kuyafurahia maisha, anashindwa. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kimeonekana. Kwa hiyo ukiacha hilo, tunasema ni kukosekana kwa uwiano mzuri wa kemikali za ubongo, au kwa Kiingereza brain chemical imbalance. Katika mwili wa binadamu siku zote huwa kuna vichocheo ambavyo vinatusaidia. Kwa mfano, akitokea simba, hata hapa tulipo, tuna mambo matatu tutakayoyafanya. Moja, tuta fight kwa maana ya kupambana naye. Mbili, tuta flight kwa maana ya kukimbia. Lakini tatu, tuta freeze kwa maana ya kuganda hapo hapo ulipo, sijui hata cha kufanya.
Yani.
Ndio, hayo yanawezekana kwa sababu huwa kuna homoni fulani zinazalishwa ndani ya mwili, adrenaline hormone au tuseme vichocheo vinavyokusaidia kukabiliana na hali mbalimbali. Sasa kwa kutumia uelewa huo huo, ni muhimu pia kufahamu kwamba kuna vichocheo vinavyotufanya tuwe na hisia zenye uwiano, kujihisi vizuri muda wote. Inapotokea zile vichocheo vimezalishwa kwa wingi, vichocheo kama vile dopamine, serotonin, epinephrine na norepinephrine vimezalishwa kwa wingi sana. Maana yake mtu anakuwa na furaha iliyopitiliza. Sasa kuwa na furaha sio kitu kibaya, lakini furaha inapopitiliza mpaka ukaanza kufanya fujo au watu wakaanza kushangaa huyu kulikoni leo, hilo ni tatizo.
Iliyopitiliza.
Lakini pia zinapozalishwa homoni za huzuni kama vile cortisol, ambapo mtu anakuwa na imezalishwa kwa wingi, mtu akawa na huzuni kupitiliza kwa sababu ya msingi, huyo pia inabidi tujiulize kwa nini hali hiyo inampata. Kwa hiyo majeraha pia katika eneo la kichwa ni kitu kingine kinachoweza kusababisha magonjwa ya hisia, kwa maana ya kwamba kuna maeneo fulani ya ubongo ambayo yanahusika na kuzalisha vichocheo vya mwili na kuviweka katika uwiano mzuri. Inapotokea umepata shida ya kichwa, aidha ni jeraha au ni ajali, kuna uwezekano yale maeneo yakaathirika na ukajikuta kwamba hali ni tofauti. Ndio maana kuna watu ambao waliwahi kuwa vizuri, Walipopata ajali wakabadilika kabisa, yani ukawa unakuta ni mtu ni mkali sana pasipo sababu ya msingi, au mtu amezubaa sana pasipo sababu ya msingi.
Hakubadilika.
Kwa nini? Inawezekana kuna maeneo fulani yanayozalisha vichocheo vya ubongo yaliathirika walipopata ile ajali. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili ambayo tunapenda kuiunganisha ni sababu za kijamii na sababu za kisaikolojia, au kitaalam tunasema psychosocial factors. Sasa kwenye psychosocial factors, hizi sababu za kisaikolojia na kijamii, ya kwanza kabisa ambayo tunasema inachangia ni kupoteza kitu cha thamani. Hapo kwenye kupoteza kitu cha thamani inaweza ikawa ni msiba. Watu wengi wanapitia sonona wanapopoteza wapendwa wao, aidha ni mzazi au ni mtoto.
Wapendwa wao.
Unakuta kama ni, nakumbuka kuna mama mmoja tulikuwa tunazungumza, akaniambia mimi nimekata tamaa ya maisha, najihisi nina sonona sana kwa sababu nilipokuwa binti nilipata ujauzito. Kaka kaukataa ujauzito, ikabidi ni ulee ujauzito mimi mwenyewe na nikajifungua na nikamlea mtoto. Kwa hiyo mwanangu ndo amekuwa faraja yangu, usiku namkumbatia yeye, ananifariji, lakini mwanangu amefariki.
Oh.
Yaani nahisi kila kitu kimeondoka katika maisha yangu, sina hamasa ya kufanya chochote, hata kazi sioni kama kuna haja ya kuendelea kufanya. Sasa hali hiyo inaonyesha ni kwa kiasi gani kwamba mtu anapopoteza kitu cha thamani inaweza kumpelekea kupitia magonjwa ya hisia, mudi yake ikawa iko chini sana.
Magonjwa ya hisia.
Hapo tumezungumzia kuhusiana na swala la msiba, lakini vitu vya thamani ni zaidi ya mtu. Vitu vya thamani, kitu kingine ni mtu kupoteza kazi. Kuna mtu alikuwa anategemea kazi fulani, akiipoteza anakuwa na huzuni, Mungu wangu nitaishije mimi, nitaishije?
Nitaishije tena?
Kwa hiyo unajikuta kwamba anapitia huzuni kubwa sana. Lakini ukiacha hilo, kuna mtu kutengana katika haya mahusiano. Sio kila mtu analipokea vizuri.
Yeah.
Sio kila mtu analipokea vizuri. Huwa nina katika kitabu changu kinaitwa Stressless Love, maana tunasema love is stress.
Stressless love.
Love. Yes, mahusiano yasiyo na stress. Katika kitabu changu nimeandika kwamba kuna watu ambao wanaweza kuhimili kuvunjika kwa mahusiano na kuna watu ambao hawawezi. Yaani ukimwacha anahisi kama vile sasa dunia nzima watu wamekwisha, lakini nimemwelemea.
Yaani imemwelemea.
Lakini anasahau kwamba duniani kuna watu, kwa mfano kama sisi wanaume tunaamini duniani kuna wanawake takriban bilioni 3 na kuendelea. Kwa hiyo mmoja kukuacha haimaanishi ndo machaguo yameisha, kuna wengine. Na kikubwa zaidi, unapoachwa jifunze kutokana na kuachwa huko ili uweze kuwa mtu bora zaidi kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo kuachwa katika mahusiano imekuwa ni sababu kubwa sana. Na hapa nakumbuka ni takriban mwezi mmoja uliopita nilikuwa ninaongea na binti ambaye tulisoma pamoja chuo, alikuwa ni tuko karibu sana, akanitafuta akaniambia mimi nahisi nitatumia jina la nadharia, Mwajuma ni jina la nadharia japo sio jina lake. Akawa anasema nahisi kwa kweli nahisi sana sonona. Nikamuuliza kulikoni? Akasema nahisi kukata tamaa ya maisha.
Kwa nini?
Kulikoni? Yani kuna mtu nilikuwa nampenda, nimeweka matumaini yote kwake, sasa ameniacha. Yani nikamwambia lakini kwa kawaida wewe wakati nakukumbuka ulivyokuwa chuo ulikuwa ni mtu mchangamfu, yani huoni shida kulikoni?
Yes.
Akasema ndio nilikuwa ni mchangamfu kwa nje, lakini huwa nina moyo laini sana na dhaifu. Kwa hiyo baada ya huyo kijana kuniacha, nahisi kama vile dunia nzima ndio imefika mwisho. Kwa akasema nahisi hata nimempoteza yule Mwajuma. Nikamwambia hapana, kuwa na moyo imara, jikaze, itapita, hii ni kipindi cha mpito. Akasema hata kujikaza siwezi, yani nahisi bora nife tu. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anapitia hisia hizi za huzuni na kujihisi vibaya kwa sababu ameachwa. Kwa hiyo kuachwa nayo ni sababu mojawapo. Kwa hiyo hii ni sababu nyingine ya kijamii inayotokea.
Mojawapo.
Lakini tuna sababu nyingine ambayo inapelekea magonjwa ya hisia, ambapo tunasema ni kwenye hizi bado psychosocial factors, sababu za kijamii na kisaikolojia, kupitia maudhi fulani katika madhira fulani katika maisha. Unakuta ndio tunasema trauma. Mtu pengine alipitia mazingira ya vita, mtu alipitia mazingira ya kuona ugomvi wa baba na mama.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa baba akirudi nyumbani unakuta mpaka mtu ananyong'onyea, anajua muda sio mrefu baba ataanzisha ugomvi na mama.
Kitawaka.
Ndio. Kwa hiyo unakuta kwamba nilitolea mfano kipindi kilichopita kwamba unakuta baba akirudi nyumbani, mijusi, mende, panya, watoto wote wanazama, wanatafuta pa kujificha.
Wote na wanatafuta pa kujificha.
Kwa hiyo hii ni hali ambayo unakuta kwamba inaleta huzuni. Badala ya mtu kuwa na furaha kwamba mzazi amerudi, inamsababishia huzuni.
Yeah.
Badala ya mke kuwa na furaha kwamba mume wangu amerudi, anakuwa na huzuni tu kwamba leo baba fulani atakuja na lipi.
Amerudi. Kasharudi.
Kwa hiyo hiyo nayo ni sababu mojawapo inayopelekea magonjwa ya hisia.
Magonjwa ya hisia.
Ndio. Kwa hiyo nafikiri tumetazama kwa mapana yake.
Ndio.
Na labda tutazame ambacho tutakuwa tumekiacha nyuma.
Adam, pengine baada sasa ya kufahamu hizo dalili za magonjwa haya ya hisia, naamini kuna mtazamaji mmoja pale anaanza kujiassess yeye mwenyewe ama hata kuassess rafiki, ndugu jamaa na rafiki wale ambao anakuwa aki-interact nao kila siku. Pengine anaona mbona kama Modest leo hii ananizungumzia mimi, mbona kama anamzungumzia rafiki yangu fulani fulani, mbona kama anamzungumzia dada yangu na vitu vingine kama hivyo. Hebu tuje kuangalia sasa kwa upande wa matibabu ya magonjwa haya ya hisia. Kwanza tufahamu, je, matibabu yapo? Na kama yapo, ni namna gani huyu mtu anaweza kupata msaada, hasa yule ambaye anapitia matatizo haya ya magonjwa ya hisia?
Ndio, niseme kwanza kwamba matibabu yapo na hilo ni jambo jema kwa sababu matibabu yasingekuwepo ingekuwa ni changamoto kubwa zaidi. Kwa hiyo matibabu yapo na matibabu mara nyingi yapo katika namna mbili. Ya kwanza ni dawa na ya pili ni psychotherapy. Nimeongea Kiingereza lakini tafsiri yake ni kwamba ni dawa pamoja na kukutana na mnasihi au mwanasaikolojia akaweza kukusaidia.
Ndio.
Sasa katika hilo tunasema zinapokuja swala la dawa, kwanza dawa zipo nyingi sana. Tunapozungumzia dawa za magonjwa ya akili ni nyingi, lakini zile zinazokwenda kutibu magonjwa ya hisia pia nazo ni nyingi. Sasa tunachokishauri ni kwamba mtu anapoanza mpango wa matibabu kwa kutumia dawa, awe na ukaribu na daktari wake, amshirikishe daktari wake, ndio ulinipa dawa fulani, zimenisaidia, lakini nahisi hali hii, je, kwa nini? Daktari ataelewa kwa sababu ana ufahamu mpana, atarekebisha dozi ya kukupatia dawa nyingine. Kuna watu wengi wakipewa dawa, nimelishuhudia hili, ananiambia nimekuona kwenye kipindi cha TV, mimi pia ni mwathirika, nilishagaenda hadi hospitali nikapewa dawa, huwa natumiaga dawa. Unamuuliza tu mara ya mwisho kwenda hospitali ni lini? Anasema nina kama mwaka mmoja sijaenda. Unatumia dawa pasipo ya kumshirikisha daktari wako.
Umeona sasa.
Kama unaendelea kutumia dawa, ni muhimu sana kujitahidi kumjulisha daktari wako kuhusu maendeleo yako walau mara moja kwa mwezi. Kuna dawa ambazo ukizitumia, labda nitolee mfano mdogo, amitriptyline ni dawa ambayo inatumika kutibu sonona, lakini inajulikana kabisa kitaalamu kwamba dawa ile unapoitumia ina madhira fulani, ina maudhi fulani, sio madhira, ina maudhi fulani. Kwa mfano kunenepa, ambapo mwili unaongezeka. Sasa kama wewe unatumia dawa na ulitoroka kliniki, huwa huendi tena hospitali, huwasiliana na daktari wako. Kwanza unashangaa mbona nanenepa kila siku, nguo zinaacha kunitosha, kitambi kinaongezeka, kulikoni? Lakini kumbe ni kwa sababu ya dawa unayoitumia inapelekea unenepe. Lakini nakumbuka niliwahi kukutana na mama mmoja ameamua kutumia dawa pasipo ushauri wa daktari. Hivi hivi aliingia tu Google, akagoogle, akaona dawa, akaanza kutumia. Sasa wakati tunaongea akaniambia, yani hizi dawa nikitumia hata sikojoi hata kidogo. Lakini mimi nikakumbuka dawa anazozitumia anasema akojoi ni kwamba pia huwa zinatumika kuwatibu vikojozi kwa sababu zina asili ya kubana kibofu cha mkojo, kwa unajikuta kwamba sio rahisi kukojoa. Kwa hiyo yeye alikuwa anatumia tu kutibu tatizo jingine kwa sababu tu ameingia Google pasipo ya kwenda kwa daktari, pasipo ya kujua kwamba zile dawa zina madhara mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo ninachokipenda kusisitiza hapa ni kwamba mtu asitumie dawa pasipo ya kuonana na daktari, na daktari hapa tunazungumzia ni mtaalamu wa afya ya akili ambaye ndio eneo lake amebobea.
Ndio.
Na nasisitiza pia mwanasaikolojia mnasi sio jukumu lake kukupa dawa, yeye anatakiwa kutibu kwa njia ya mazungumzo na kadhalika, lakini sio kwa kutumia dawa.
Sio kutoa dawa, yes.
Kwa hiyo hata kama anajua dawa, sio jukumu lake kukupatia dawa. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa kiasi gani haitakiwi mtu aende kuchukua dawa na kuanza kujihudumia pasipo ya ushauri wa daktari.
Daktari.
Ndio. Lakini ukiacha hilo, ni matibabu kwa njia ya dawa, pia ni muhimu kuzungumza na daktari. Labda niwape mfano rahisi. Mimi katika ugonjwa wangu huu, wakati naanza matibabu nilipewa dawa aina ya amitriptyline. Amitriptyline nikaitumia kwa wiki mbili, ikawa na madhara mengi. Kwa hiyo daktari wangu akaamua kunibadilishia. Nakumbuka nilikuwa natetemeka, siwezi kutumia kompyuta, siwezi kuandika vizuri. Akanibadilishia, akanipa fluoxetine. Fluoxetine nikatumia, ikawa ni nzuri kwa maana ya kwamba sitetemeki, lakini ninakosa usingizi na ninakosa appetite ya chakula. Daktari wangu akaamua kunipatia dawa inaitwa Olanzapine kwa ajili ya kuongeza hamasa mimi kula. Lakini sambamba na hilo akanipa promethazine kwa ajili ya mimi kupata usingizi. Sijui unaona mpaka hapo, sio kwamba nilipewa dawa nikaondoka hospitali, hapana.
Yeah.
Nilipewa dawa na nikaendelea kuwa na wasiliano na daktari wangu kwamba kwenye hizi dawa ulizonipatia ninahisi kitu fulani. Daktari anaelewa kwamba oh, kama mtu anahisi anakosa usingizi, ngoja nimpe dawa za usingizi. Analala sana, ngoja nimpe dawa za kumuondolea usingizi. Anahisi kuchoka sana, pengine nimpe dawa za kumchangamsha.
Anashindwa kula.
Ndio. Anashindwa kula, nimpe dawa ambazo zitamuongezea hamasa ya kula. Kwa hiyo nasisitiza sana kuhusiana na ushirikiano wa mgonjwa na daktari katika kuweza kubaini dozi sahihi.
Yes.
Lakini ukiacha hilo, kuna matibabu ambayo tunasema ni kwa njia ya kukutana na mwanasaikolojia au mnasi Psychotherapy. Na hapa mara nyingi ni kufundishwa mbinu mbalimbali. Kwa mfano, mtu ambaye anapitia kipindi cha huzuni anaweza kuambiwa, hebu jinenee maneno mazuri, jiambie mimi nina furaha, rudia hayo maneno, mimi nina furaha, mimi nina furaha, mimi nina furaha, mimi nina furaha. Kadiri anavyoendelea kuongea yale maneno na kuyamaanisha, inafika sehemu akili yake inapoamini kwamba ana furaha, hisia za furaha zinazalishwa mwilini mwake, na mwisho tunaanza kumuona kama vile ni mtu ambaye ana furaha na amechangamka.
Anajengeka.
Kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo ambalo linaweza likafanyika, ambalo tunasema ni psychotherapy. Lakini pia tunasema ni hiyo ambayo tunasema ni cognitive behavioral therapy, kwamba tunajenga fikra fulani ili tuweze kuwa na tabia fulani ambazo tunataka ziwepo.
Ziwe.
Ndio. Lakini ukiacha hilo, tuna matibabu mengine ambayo tunasema ni hayo hayo ambapo tunasema ni rational emotive behavioral therapy, RET, kwamba mtu anafundishwa kujenga fikra chanya, fikra nzuri, hata kama unajihisi umechoka, hufai, unataka kukata tamaa. Kwa mfano tulisema kwamba mojawapo ya dalili za magonjwa ya hisia hasa sonona ni kuhisi hisia za majuto na kutaka hata kukatisha uhai. Hayo yanapotokea katika matibabu atafundishwa, unapohisi hali kama hiyo, hebu kumbuka vitu vyote vizuri ulivyowahi kuvifanya. Chukua karatasi, andika mambo yote mazuri kuhusu wewe, halafu uyasome, uone kwamba kweli kuna mambo mengi umeweza kuyafanya.
Andika.
Wewe sio bogus, wewe ni mtu wa maana na bado una thamani na ni kiumbe mwema wa Mwenyezi Mungu. Lakini ukiacha hilo, kitu kingine ambacho unaweza akashauriwa akifanya ni kwamba orodhesha mambo ambayo ni, yani orodhesha mambo yako ambayo unajua mimi ni bora katika hili. Hebu orodhesha vitu vyote ambavyo uko vizuri katika hivyo. Kwa hiyo kufanya hivi, hili zoezi la kuandika mambo mazuri, kukumbuka mambo mazuri yaliyotokea kwa siku husika, kunasaidia kupunguza zile hisia za kuhisi kama vile sasa maisha hayana maana na hayana ladha tena.
Hayana maana, hayana ladha tena.
Ndio.
Kwa hiyo pia na hiyo nguvu pia hata ni nguvu ya neno, kwa maana ya kwamba nguvu ya kujinenea. Kujinenea wewe mwenyewe, kujinenea mazuri, kujinenea baraka. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kujiona mbona yani ninachopitia hiki, mbona kama nimelaaniwa hivi au kama nini, lakini kinyume chake sasa wewe chukua, anza kujinenea baraka, anza kujinenea mafanikio, anza kujinenea vitu vizuri, alafu mwisho wa siku itaenda inabadilisha.
Ndio. Ndio. Ndio, inabadilika kuanzia nje mpaka ndani au ndani mpaka nje. Lakini matibabu mengine tunasema ni social support and social engagement. Hapa kwa Kiswahili ni kwamba ni kuchangamana na jamii, lakini pia watu wa karibu na wewe kukupa ushirikiano. Iko wazi kama unapitia magonjwa ya hisia, hasa magonjwa ya huzuni, ukienda sehemu zenye furaha, ni sherehe, ni tafrija, kuna uwezekano mkubwa hata wewe ukaanza kuchangamka, kwa sababu ni eneo ambalo lina furaha, watu wamechangamka na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukihisi unapitia huzuni fulani, pengine unahisi ninasonona, hebu toka, nenda, hata kama ni beach, huwa kuna ule useme kwamba mwagilia moyo, hebu toka, nenda umwagilie moyo, ndio changamana, nenda kaa na marafiki, nenda kanisani, omba, nenda kwa viongozi wa kiroho, kaa nao, omba, kwa hiyo zungumza nao.
Jiachie. Yes. Zungumza nao.
Hii yote itakusaidia kwanza kuondoa zile, ukikaa pasipo kufanya chochote ndio mwanzo wa kukaribisha zile fikra za mimi sifai, kwa nini nisife? Lakini ukienda ukazungumza na watu wengine, unaweza hata kaanza kukupa machaguo kwamba badala ya kujiua, kwa nini usifanye hivi? Kwa nini usifanye hivi? Mbona kuna hiki unaweza kukifanya? Labda niwape mfano mdogo sana. Mimi kuna wakati nikipitia changamoto zangu za sonona, huwa ninajiona yani kama vile sifai, yani nakuwa nimechoka. Lakini nikikaa na rafiki zangu wanasema, hebu ishia hapo hapo. Mbona una vitu vingi ambavyo ni vizuri? Mbona you are so amazing? Una vitu vingi. Usife sasa hivi, kuna vitu vingi vya kuifanyia dunia, tunakuhitaji.
Tunakuhitaji.
Kwa hiyo ndio.
Kipindi kama hivi kinakuhitaji.
Lakini mimi ndio nakuwa nasema, si bora tu nifanye sisi hamasa ya kuishi.
Yeah.
Sina hivi kwa nini? Lakini wao ndo wananiambia hapana, hebu acha hivyo. Yani sema hujioni tu, lakini wewe ni wa thamani sana, ukifundisha unafundisha vizuri sana. Halafu hii ni hali itapita tu, uliwahi kuwa hivi ukalazwa ukakaa vizuri, kwa hiyo hata hii hali itapita muda huu. Kwa hiyo marafiki wanaweza kukusaidia kugundua kwamba kumbe kuna haja ya kuendelea kuishi. Kwa hiyo nisikate tamaa ya maisha. Ndio maana ni muhimu sana kujichanganya na kuchangamana na wanajamii, kushiriki sala, kushiriki ibada. Vitu vyote hivi vinakusaidia kukaa vizuri.
Mkaa vizuri.
Ndio.
Na mtazamaji, hicho ndicho ambacho unapaswa kukifanya ama hata kumshauri ndugu jamaa pamoja na rafiki ambaye anapitia tatizo hili la magonjwa ya hisia ama matatizo haya magonjwa ya hisia, kwa sababu sio moja, yako kadha wa kadha kama ambavyo mtaalamu hapa ametupitisha. Namna gani ataweza kukabiliana na hayo matatizo? Inawezekana. Kwanza kabisa tumeambiwa kwa kuwaona wataalamu wa afya, kwa sababu wapo, tena hasa wale ambao wamebobea katika swala zima la afya ya akili wapo na hizo tiba zake zipo. Lakini kadhalika kuna yale ambayo wewe mwenyewe unaweza ukayafanya, kwa jinenea vizuri, Ukajichanganya pamoja na marafiki, ukaa na ndugu jamaa na marafiki, ukajitoa out, unakwambia jispoil wakati mwingine once in jitoe yani wakati mwingine, sio usubirie tu kila siku kutolewa out, wakati mwingine unajidekeza wewe mwenyewe, unajispoil yani.
Ndio, ndio. Kabisa.
Na mara nyingi unajua wakati mwingine unakuwa kutegemea furaha ile ya kutegemea kutoka kwa watu inagharimu, ikikosekana inagharimu.
Ikikosekana inagharimu. Ikikosekana yeah.
Yani kuwa sababu raha jipe mwenyewe, afu kuwa sababu ya wewe mwenyewe kuwa na furaha.
Raha jipe mwenyewe.
Yani wewe mwenyewe uwe sababu ya kuwa na furaha.
Ndio. Na furaha.
Furaha yako isitegemee vitu, furaha yako isitegemee watu. Modest, nafikiri kuna kitu ulikuwa nataka kujazia hapo katika yale ambayo mtu anapaswa kuendelea kuyafanya.
Ndio. Nitakujazia. Ndio. Sasa ninapenda pia kuwashirikisha watu niseme uzoefu wangu, kwa sababu mimi pia katika magonjwa haya ninapitia magonjwa ya hisia, sonona, major depressive disorder, na kuna vitu ambavyo nikifanya nimegundua vinaleta matokeo mazuri.
Yes, yes. Ndio.
Kwa hiyo naweza nikashauri watu kwamba hebu fanya hivi vikawapa matokeo mazuri. Jambo la kwanza ni kucheza na watoto. Ukicheza na mtoto ile huwa inaleta faraja fulani. Kwa hata kama ulikuwa na huzuni, kuna hisia fulani za furaha zitaanza kuja hata kama ulikuwa na huzuni sana. Lakini jambo jingine ni kupumzika. Kulala ni tiba moja nzuri sana. Kwa hiyo unapokuwa unapitia huzuni sana, unaweza ukaamua kulala, lala ili baadaye ukiamka uamke na akili ikiwa imetulia na inaweza kuchanganua mambo. Lakini ukiacha hilo, kuna social support na ventilators. Maana yake hapa ni kuwa na watu ambao wanakupenda, wanakujali, ambapo ukijihisi uko chini, una huzuni, unaenda kwao. Unaambia jamani, mimi siko vizuri, aidha ni familia au ni marafiki au ni watu ambao unasali pamoja nao. Kwa hiyo wanakuwa pamoja na wewe. Lakini pia ventilators, watu ambao ukiwa na jambo linalokutatiza moyoni ambalo ndio linalopelekea ujihisi vibaya, basi unaweza ukaenda kwao ukaambia jamani, nahisi huzuni hii, lakini nahisi huzuni hii kwa sababu tu Mwajuma ameniacha.
Na
Yaani Mwajuma yule hivyo kwa mtu kwa hiyo ni muhimu sana ukiwa na hawa watu ambapo unapokuwa unapitia kipindi cha huzuni sana, unaenda kwao, inasaidia kwamba kujiona hauko peke yako na uko huru kuzungumza nao, inakusaidia sana.
Yeah, watu ambao uko huru kuzungumza nao.
Lakini ukiacha hilo ni kutenda jambo jema kwa wengine, niseme matendo ya huruma. Hiki ni kitu ambacho watu ninapofanya matendo ya huruma huwa wanajitahidi kufanya wastani na matendo ya huruma 3 kwa mwaka.
Wow. Hongera sana.
Ndio, kwa mwaka.
Hongera sana.
Asante, utukufu kwa Mungu. Huwa mara nyingi nina miongoni mwa vitu ambavyo nawasisitiza watu ni kwamba kwa nini ufanye matendo ya huruma ukiacha kwamba unatakiwa waguse wahitaji, lakini kuna kitu ambacho nimekigundua kwa wagonjwa wa akili huwa ninapoenda nao, hasa kama ni wagonjwa ambao wanapitia magonjwa ya hisia, anapotenda jambo jema akaambiwa asante, anahisi wow, kumbe nimewafanyia kitu, nimewapelekea biskuti tu lakini watoto wamependa. Kwa hiyo nasisitiza sana, fanya matendo ya huruma, wasaidie wahitaji. Mtaani kwako kuna watu ambao unakuta ni mzee yupo hali mbaya, kula kwake ni kwa kubangaiza, hebu msaidie wakati unakula unamwaga. Yaani, kutenda jambo jema kwa mtu mwingine kutakupa hamasa na morali fulani. Kwa hiyo ni jambo jingine la muhimu ambalo nashauri. Lakini kingine ni kuwa na kawaida ya kuandika siku yako imeendaje. Kila siku unaandika, leo nimefanya kitu fulani, imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Hii itakusaidia siku nyingine ukiwa na huzuni, unachukua diary yako, unaanza kusoma.
Nakumbuka.
Oh, kumbe kuna siku fulani nilifanya na hiki na hiki. Utajikuta tu unatabasamu kwa sababu kuna sehemu uliwahi kufanya vituko, utaona uliandika, ndio inakusaidia.
Ndio.
Kwa ni kitu kingine, hebu andika mambo ambayo yanatokea kila siku, alafu baadaye uje uisome kama kitabu wakati unasoma inakuchangamsha.
Yeah, yeah.
Lakini ukiacha hiyo ni kuwa na mahusiano. Hiki kitu lazima tukiseme. Mimi nakumbuka mara ya kwanza nilipoanza kuhudumiwa niliulizwa swali hili, una girlfriend? Basi nikacheka. Ikabidi niulize, sasa kuna uhusiano gani kati ya girlfriend na mimi na hili?
Kuna uhusiano gani wa tatizo langu hili na hili swali? Ehe.
Wakaniambia tunasema hivyo kwa sababu hapa pote unaona ile jopo la madaktari, tunaweza tukasema Elton amka basi, pole, jikaze, fanya.
Tuambie tu.
Usiamke ukabaki. Lakini ikipigwa tu simu moja, hello,
Hello baby.
basi mtu atapata nguvu hizo mpaka atatoka kitandani. Kwa hiyo wakaniambia kuna nguvu ya mahusiano katika kuweza kuboresha afya zetu za akili.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia unaweza ukakifanya. Hebu kuwa na rafiki wa kike, haimaanishi kumkosea Mwenyezi Mungu, hapana. Na haimaanishi mnapokuwa katika mahusiano basi ni kutenda maovu, hapana.
Yeah. Uh-uh.
Lakini ni jambo ambalo linaweza likasaidia, ambapo wakati unahisi huzuni sana unaweza ukaenda kwa mwenzako akakutuliza na ukajihisi faraja. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine ambalo ninashauri. Pia kingine tumekizungumza na umekishauri, kutoka out kwenda kumwagilia moyo.
Yes.
Lakini kingine ni kutazama filamu, kuangalia mpira au kitu ambacho kinakuburudisha.
Lakini pia wakati fulani ni kukaa wewe mwenyewe ukaanza kutathmini kwamba hivi mimi ni hivi Elton, uzuri wa Elton ni upi, uzuri wa Modest ni upi, ubora wangu ni upi.
Who am I?
Who am I? Ukaanza kuandika. Ukianza kuandika kuhusu wewe na ulivyo mtu mzuri, mtu mwema, utaanza kugundua kwamba wewe ni mtu wa maana sana, itakusaidia sana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo nimewashirikisha watazamaji wetu kadiri ya uzoefu, kwa sababu navitumia katika maisha yangu na vimekuwa vikinisaidia mpaka hatua hii ya maisha yangu.
Unavitumia na vinakusaidia.
Lakini kwa yeyote ambaye anapitia changamoto za afya ya akili, nimtia moyo kwamba usikate tamaa, usikate tamaa kabisa. Ni kwamba magonjwa haya yapo, lakini uzuri pia kuna wataalamu ambao wanasaidia kuyatibu. Na japo anaweza asitibike na kuisha moja kwa moja, lakini unaweza kupona kiasi cha kuendelea kufanya shughuli zako za kila siku. Asante.
Haya, na mimi nilichokichukua kutoka kwa Modest ni kwamba usikate tamaa. Mimi sitakata tamaa, naamini na wewe kwako pia mtazamaji umechukua hiyo ya kwamba usikate tamaa. Changamoto kwenye maisha zipo, matatizo yapo, so long as tunaishi kuna vitu tu wakati mwingine vinatokea, wakati mwingine vinatuvunja moyo, tunashuka moyo, wakati mwingine tunahisi kuchanganyikiwa, lakini katika hali zote hizo usikate tamaa. Hicho ambacho ndicho ambacho nataka uondoke nacho kwa siku hii ya leo kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic. Lakini nikukumbushe tu kwamba hii leo tulikuwa tukiangazia swala zima la magonjwa ya hisia, yani moods disorders, ambazo wametupitisha hapa Elton katika aina ya magonjwa hayo. Lakini na ukiona kitu gani uanze kushtuka, uone hey, hili ni tatizo, pengine nitafute wataalamu, pengine nitafute wanasihi niweze kuzungumza nao kuhusiana na hiki ambacho ninakipitia. Yote kwa yote, usikate tamaa. Elton, mimi nikushukuru, na muda umekuwa si rafiki kwetu, muda naambia wakati ni ukuta, kushindana nao utaumia mwenyewe.
Asante sana dada Aneth. Hakika.
Mimi nikushukuru sana, niendelee kushukuru kwa muda ambao unatupa, lakini kwa elimu hii ambayo unaendelea kuitoa kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic.
Asante sana.
Asante sana. Hakika imekuwa maisha kweli clinic, imekuwa kliniki ya maisha maisha ya kila siku. Mtazamaji, pengine unaweza ukajiuliza namna ambavyo unaweza ukampata Elton. Naamini hivyo, kuna maana nimekuwa nikipokea messages nyingi tu pamoja na calls, watu wakitaka kumfahamu zaidi Elton, watu wakitaka kuwasiliana zaidi na Elton. Elton, pengine uambie tu watu namna ambavyo pengine unaweza kukupata kama itakuwa rahisi kwako pengine kutaja namba ya simu ama hata kupitia hizi social medias na vitu vingine kama hivyo.
Asante sana dada Aneth. Asante sana Tumaini Media kwa nafasi hii. Nitatoa namba yangu ya simu ambayo naomba atakaye nitafuta anipigie simu au anitumie ujumbe WhatsApp ili nimuunganishe kwenye group ambapo mafundisho haya huwa ninayatoa bure tu.
Ndio.
Namba yangu ni 0747 083 084. Nitarudia 0747 083 084. Kwa hiyo anitumie ujumbe WhatsApp kwamba naomba uniunge kwenye group, nitamuunga. Lakini ukiacha hilo, kwenye mitandao ya kijamii YouTube na Instagram natumia Elton Modest. Elton Modest. Kwa hiyo mtu akiandika Elton Modest atakuta picha yangu, ataniona.
Atakupa.
Kwa hiyo kuanzia hapo anaweza kufuatilia mafundisho. Yapo mafundisho mengi sana katika kada mbalimbali, sio tu swala la afya ya akili, hata masuala ya elimu kwa sababu mimi ni mwalimu, masuala ya maendeleo binafsi kwa sababu mimi ni mwandishi wa vitabu, vipo vitabu 7. Kwa hiyo vitabu mojawapo ya vitabu hivyo ni Take Charge, kingine ni Acha Kugairisha. Kwa kama una tabia ya kugairisha gairisha, nitafute nikupatie kitabu hicho.
Kuairisha irisha mambo.
Lakini ukiacha hilo, kuna kitabu cha kupanga na kutekeleza malengo kikamilifu. Imefika mwezi Juni, kuna watu ambao walipanga malengo mengi Januari, alafu sasa hivi hawaelewi mwaka huu nitafanya hiki na hiki.
Mwaka huu, mwaka ulipoanza mtu ashasema mwaka huu nitafanya hiki na hiki na hiki. Juni hapo ishaingia.
Juni hii hapa, lakini mtu haoni anakoenda.
Umefanya?
Umefanya. Kwa kama unahangaika na hilo, pia kuna kitabu kwa ajili ya kupanga na kutekeleza malengo. Lakini pia kuna kitabu kuhusu afya ya akili na tumejifunza baadhi ya vitu kutoka kwenye hicho kitabu. Lakini ukiacha hilo, tuna kitabu kuhusiana na mwongozo wa alfajiri. Unapoamka asubuhi ufanye nini? Ukimbilie kwenye simu kuangalia nani kafanya nini, ndio, au dunia inaendaje.
Nani kanitafuta usiku au nani kafanya nini? Dunia inaendaje?
Lakini pia kuna kitabu cha Chukua Hatamu ambapo nimeelezea misingi mitano ambayo kama ukizingatia mafanikio kwako ni guarantee, ni swala tu la muda. Kwa hiyo mtu akinifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana atakavyojifunza, na mtu akiendelea kuwasiliana na mimi kuna mambo mengi sana ambayo tutasaidizana. Yote ya yote, utukufu kwa Mungu. Nashukuru sana, mpaka wakati mwingine.
Amina. Haya, hizo ndio namna ambavyo unaweza ukampata Elton, lakini pia kupitia kipindi hiki unaweza ukaandika maisha_clinic. Hii ni katika upande wa Instagram, page yangu binafsi Anie Nyoni, Instagram, Facebook Anet Nyoni, lakini katika upande wa page za kituo utaandika Tumaini_TV. Hii ni YouTube channel ya kwetu. Utaingia hapo, utasubscribe, utalike, hapo ndani utacomment. Kuna vipindi vingi tu utavikuta hapo ambavyo Inazalishwa na Tumaini Media. Kwa hiyo pitia tuko, lakini ikiwemo kipindi cha Maisha Clinic nacho pia kinapatikana katika YouTube channel hiyo ya kituo ambayo utaandika Tumaini_TV, utaweza kuona baadhi ya vipindi ambavyo tumevifanya hapa, kipindi cha Maisha Clinic na vipindi vingine vingi ambavyo vinafanyika hapa televisheni Tumaini. Mimi ni kushukuru sana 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 mtazamaji kwa muda wako, na zaidi sana Elton, mimi ni kushukuru. Nafikiri pia wakati mwingine pengine tutakuwa pamoja hapa tukiendelea kujengana katika eneo hilo la swala zima la afya ya akili. Nikukumbushe mtazamaji, hii leo nilikuwa na Elton Modest ambaye majuma kama mawili yaliyopita pia nilikuwa naye. Elton yeye ni mwalimu by profession, yeye ni mwalimu hasa wa masomo ya sayansi, lakini Elton yeye ni mwandishi wa vitabu. Elton ni mwelimishaji jamii kuhusiana na swala zima la afya ya akili, lakini ni mwanzilishi wa taasisi isiyokuwa ya serikali ambayo inahusisha na swala zima la kutoa elimu kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Na pia ambayo lingine nimebatiza hii leo ni mwanaharakati wa masuala ya afya ya akili. Mimi ni Anet Nyoni na nilikuwa na Elton Modest. Mpaka wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Television Tumaini. Kwa heri, taonana tena wakati mwingine.